Poa poa babu. Kwema kabisa. Ah, leo kikosi bosi, yaani wewe unaona kikosi kiko konki. Eh, kikosi bora cha msimu, Ubaya Ubwela part 2 ndio kama mnavyoona nakuja.
Na ukitazama kikosi chako, unaona kabisa kuelekea msimu ujao mambo yako.
Mambo yako bambam. Yaani kikosi cha mwaka huu watu wajipange. Tulivyosema kwamba Ubaya Ubwela part 2 tumemaanisha. Kwa nini tumesema Ubaya Ubwela part 2?
Na kusoma dua.
Huo sisi ni utaratibu wetu, kila mwaka lazima tusome dua, tuombee waliotangulia mbele za haki na tuwaombee wale ambao wapo saa hizi, wachezaji wetu waombee wachezaji wetu. Kwa hiyo ni kawaida yetu, sio mwaka huu tu. Ndugu yangu, hiyo tunasema ni upepo tu. Huo ni upepo umepita na utapita. Sisi tushapiga mara 5 mfululizo, tushapiga mara 7 mfululizo. Kwa hiyo hawa hatusumbui.
Leo ni siku ya kazi. Umeamua kuacha kazi kufanya uwanjani. Hebu waambie Watanzania hapo kama
Ndugu yangu, yaani leo hii, yaani leo huko kila mtu yuko laza asubuhi na bosi wake. Wewe ukaacha baiku kama hili hapa hili, afu uko kazini. Heri ya lawama kuliko fedheha. Leo lazima watu ndani ya Mkapa washuhudie mnyama anavyong'ata. Ah, leo hii. Leo kikosi chote, kiko bora, tuna wachezaji ambao ni quality, kila mmoja mmoja leo tunaona performance yake yuko hivi yani. Naam? Leo nani mimi? Mimi bwana hata Brother K aka Simba mnyama mkali. Kimara kutoka Kimara, tawi la Kimara mwendokasi. Ya. Baridi mwanangu.